Inawezekana ni madhabahu za ukoo au ni madhabahu za mji. Inawezekana ni changamoto juu ya maisha ambayo ninapitia. Nenda mbele za Bwana, peleka tu damu Yesu kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, naipeleka damu Yesu sasa, naipeleka damu Yesu sasa juu ya kila jambo ambalo linanipunguzia mwendo. Naipeleka damu Yesu juu ya kila jambo ambalo linanipunguzia mwendo kwenye maombi, linanipunguzia mwendo kwenye ibada, nanipunguzia mwendo juu ya kutafuta uso wako, nanipunguzia mwendo juu ya utumishi ambao Bwana umenipa. Naipeleka damu mwana kondoo Yesu, naipeleka damu mwana kondoo Yesu juu ya kila jambo lolote ambalo limenipunguzia mwendo ulimwengu wa roho. Naipeleka hiyo damu Yesu Kristo juu ya jambo lolote ambalo limenipunguzia mwendo juu ya kusudi ambalo umeweka ndani yangu. Inawezekana Bwana ni utumishi, inawezekana Bwana ni kitu cha maombi, inawezekana ni kitu cha uimbaji. Kuna kitu kimenipunguzia mwendo. Inawezekana Bwana kupiga hatua za kiimani ulimwengu wa roho. Kuna mambo yamesimama kunipunguzia mwendo. Nimefika mahali nimekata tamaa, nimefika mahali nimechoka. E Bwana, inafika mahali nimejitamkia maneno ya kwamba siwezi kuendelea tena. Tumejifunza kwa habari ya Eliya alipochoka kusonga mbele kwa ajili ya kusudi, akajiombea kufa. Inawezekana yako mambo nimepitia kwenye ulimwengu wa mwili, nimepitia kwenye ulimwengu wa roho, yaliyosababisha nijitamkie maneno ya kwamba siwezi tena kusogea, siwezi tena kusimama, siwezi tena kuendelea, na nimeachilia mauti juu yangu, nimeachilia mauti ya kiroho, nimeachilia mauti ya kimwili, nimeachilia mauti juu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Nilipoona kiwango cha vita, nikajitamkia maneno ya kuchoka. Nilipoona kiwango cha maneno, nikajitamkia kuacha kusimama kwenye kusudi la Bwana kwa sababu ya ugumu wa njia ambayo ninapitia. Naipeleka damu Yesu kwenye ardhi, naipeleka damu Yesu kwenye anga, naipeleka damu Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Kila mahali ambapo nimetamka neno na likasimama kama kifungo kwangu, naipeleka hiyo damu Yesu. Kila nilipotamka neno ulimwengu wa roho, likaachilia kitu cha mauti, likafisha kitu cha huduma ndani yangu, likafisha kitu cha utayari ndani yangu, likafisha kitu cha kusikia sauti ya Bwana, likafisha kitu cha kumtii Mungu, likafisha kitu cha uaminifu ndani yangu. Ule moyo wa kuvunjika na kupondeka umefishwa kwa sababu ya vita ambayo nimepitia kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana ni vita ya eneo au ni vita ya madhabahu hii. Bwana, ninaposogea mbele zako, naipeleka hiyo damu Yesu, naiachilia hiyo damu ya Yesu. Inawezekana kuna sadaka zimetolewa, naipeleka damu ya Yesu Kristo. Inawezekana zipo sadaka zimetolewa, naiachilia damu ya Yesu Kristo ikanifungue kila kifungo, ikaniweke huru tangu sasa, ikanifungue tangu sasa, ikaniweke huru tangu sasa, juu ya kusudi la Bwana ambalo amelikusudia. Baba, ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Ninaomba ukiwa katika hali ya uwepo wa Bwana, sogea mbele za Bwana, shughulikia roho ya uzito, shughulikia roho ya uzito. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Anasema ya kwamba Farao naye akaingiza jeshi kwenye ile bahari, lakini Bwana alipochungulia, anasema akang'oa magurudumu, halafu magari ya Farao yakaanza kwenda kwa uzito, yakaanza kwenda kwa uzito. Natamani saa hii tushughulikie roho ya uzito. Roho ya uzito huwa inapunguza mwendo. Shughulikia roho ya uzito kwamba kuna uzito wa maombi, kuna uzito wa kusoma neno. Shughulikia roho ya uzito, uzito wa kwenda ibada. Shughulikia hiyo roho ya uzito, shughulikia roho ya uzito kwenye maisha yako, twende mbele za Bwana. Ni roho kabisa, roho ya uzito. Katika jina la Yesu tunasimama kinyume na roho ya uzito, tunaing'oa leo roho ya uzito ambayo e Bwana imeachiliwa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunapiga, tunaipiga roho ya uzito. Piga, piga, piga roho, piga hiyo roho ya uzito, piga hiyo roho ya uzito, piga, piga mtumishi wa Bwana, piga, piga ulimwengu wa roho, roho ya uzito tunapiga, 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 tunapiga roho ya uzito, roho ya uzito tunaipiga roho ya uzito, ulimwengu wa roho, roho ya uzito, uzito wa ibada, uzito wa kukaa hemani pa Bwana, uzito wa kutamani, uzito wa kuzuia maombi, Roho ya uzito kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shughulikia nyumbani kwako roho ya uzito, shughulikia kwenye hema yako roho ya uzito. Piga hiyo roho, piga hiyo roho. Kuna watu wanasikia amani, wanasikia upako wakija ibada, wakiwa nyumbani kwao wanasikia uzito. Piga hiyo roho nyumbani kwako, piga hiyo roho ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu tunapiga, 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 tunapiga roho ya uzito kwenye malango yetu, roho ya uzito iliyoachiliwa, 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 tunaipiga, iliyoachiliwa kwa jina la Yesu tunaivunja, tunapiga roho ya uzito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ongeza makofi kwa Bwana, punga mkono kwa Yesu. Tunakwenda kumsifu Bwana ali hai. Simama tumsifu Mungu ali hai. Yes. Karibu praise.
Yes.
Hebu piga makofi ya juu kumshangilia
Yako ya jioni ya leo ni muda mzuri, tunahitaji kwenda kumbariki Bwana kwa njia ya sadaka. Kamata sadaka yako, simama kwa miguu yako. Dada Suzi, karibu mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka za jioni ya leo. Praise. Tunajiandaa, tunaomba uwepo wako. Ninaomba tusimame. Karibu mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kukushukuru tena kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupa tena siku ya leo. Asante Baba kwa upendo wako, asante Mungu kwa ulinzi wako Bwana. Katika jina la Yesu, mikononi mwetu tunayo sadaka ambayo Bwana tumekuja kukushukuru tena siku yetu ya leo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninachanganya sadaka hii na damu ya Yesu ikapate kutenda kazi yako kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja Bwana ambaye anakuja kukutolea tena saa hii na muda huu. Baba, hata yule ambaye hana sadaka, pokea sadaka ya moyo wake na muda wake ambao umeutoa kuingia nyumbani mwako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Simama kama unakuja kumtolea Mungu sadaka, simama tuweze tumwabudu Mungu aliye hai. Tamani uwepo wa Bwana uende na wewe.
Tukuone tena siku ya leo, uso wako uende pamoja nasi. Tunakuhitaji tena e Bwana siku hii ya leo. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji fadhili zako Baba. Tunavua mapambo yetu, tunavua na mavazi yetu, kile kitu ambacho kitatufanya tusione utukufu wako e Bwana. Baba utuoshe, Baba utusafishe. Tunatamani tena kuona neema yako, tunatamani tena kuona fadhili zako, maana ni Mungu uliye karibu. Baba, litukuze tena jina lako jioni ya leo. Baba, tunahitaji uso wako ende tena pamoja nasi, tunahitaji baraka zako zidhihirike kwetu katika majira ambayo tunasimama mbele zako. Baba, tuone utukufu, tukutukuze katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Amen, amen. Mungu awabariki waimbaji. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tena kwenye semina yetu. Leo tunaanza tena. Ashukuru Mungu, mtumishi wa Bwana amesimama kwa siku 4 mfululizo, na kwa kweli tumemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaanza ratiba yetu nyingine tena ya siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wanaotufuatilia Facebook Live na wale mtakaotufuatilia YouTube na TikTok. Tuko Morogoro Turiani na tuna neema ya kuwekwa hapa kwa siku 4. Nimekuwa na maboresho kidogo kwa wiki nzima na kwa siku kadhaa. Sasa leo tunaingia hatua nyingine ya mifumo yetu ya kukua live. Kwa hiyo tunatamani tuboreshe zaidi. Endelea kuombea. Ni changamoto kidogo, lakini mahali ulipo ombea internet, ombea mtandao ili Bwana akufikie hapo ulipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna ujumbe unaosema kuombea maono. Ni ujumbe mfupi sana, kuombea maono. Kuombea maono ni ujumbe ambao tutasimama nao kwa siku hizi chache ambazo Bwana ametupa, kuombea maono. Naomba kijana stadi wa kusoma pale, utakaa na maiki hapo au hayupo kishaondoka? Naona kaondoka. Haya, mwingine aliye stadi wa kusoma hapo naweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 na Habakuki 2:1 hadi 4. Kitabu cha Isaya 46 na mstari wa 10, 46 mstari wa 10 na Habakuki 2:1 hadi 4. Hapo ndipo ambapo tutatembea na mtiririko wetu kwa siku hizi ambazo Bwana ametupa neema. Karibu soma
Isaya 46
mstari wa 10.
mstari wa 10, neno la Mungu linasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Habakuki 2:1 hadi 4. Ukae na mwenzako msaidie. Unaona kijana kama nimemwona tena, njoo huku bwana. Ona huduma yako hapo muhimu, afu na kamba uko sharp.
Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa pili, Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, Inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mstari wa 4 unasema, tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaangalia kuomba, kuombea maono. Kwenye kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 tuliosoma, Mungu anautangaza mwisho tokea mwanzo. Akishautangaza mwisho, anasimamisha kusudi lake. Na anapotangaza mwisho, anatarajia ndani ya huo mwisho pamoja kusudi lake linatimizwa, lakini mapenzi yake yote yatimizwe. Kwa Habakuki anatueleza kitu ambacho ni kipana zaidi. Akasema Bwana akamwambia, maana Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ifanywe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi haikuja, haitakawia. Na pointi ya mwisho nasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo nimejaribu kuviandaa, natamani Mungu atakusaidia. Mnaweza mkaandaa sadaka yako 100 100, kila mtu atapata, na tutakusanya hapo. Nimetamani kutengeneza agenda muhimu kutokana na hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vichache hapa natamani kila mtu atapata. Huo ni mfano kidogo kwamba ndani hapo kuna agenda za kutosha na kuna vitu muhimu sana vya kuombea. Sasa kwa sababu ya muda wetu, natamani niingie moja kwa moja kwenye kuangalia kwa kina kidogo. Tunapozungumza habari ya maono, maono ni nini? Sasa kwa sehemu ambayo Mungu amenipa kutafsiri, maono ni kitu kipana sana. Maono ya Mungu ni picha ya Mungu inayoonyesha mwisho wa jambo kabla halijaanza. Maono ya Mungu ni picha ya Mungu inayoonyesha mwisho wa jambo kabla halijaanza. Maono ya Mungu ni picha ya Mungu inayoonyesha mwisho wa jambo kabla halijaanza. Maono ya Mungu ni picha ya mwisho inayoonyesha mwisho wa jambo kabla halijaanza. Ndani ya pointi ya pili, ndani ya maono kuna vipengele vingi sana. Moja ya vikuu ni kusudi, agano na hatima. Ile nani, ile swala nini kwa wapi na nini? Na watu wanahangaika kule. Tungebandika hapa. Ile swala tukaangalia kule ndani, angalia kama ipo kule ndani. Naona kuna watu wanahangaika, tuibandike hapo, maana watu tunafuata. Sasa hicho anachosema bwana si hatukioni. Angalia swala tu pale ndani tutaibandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya maono kuna vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza ni kusudi. Pale Mungu ameeleza habari ya kusudi. Sasa ndani ya maono kuna vipengele vikuu vitatu, na mimi ninakutengenezea mfumo mwepesi sana ambao ni rahisi sana kuelewa.
Sasa ndani ya hivi vipengele ni agenda ngapi? Agenda 12 za kuombea maono yako binafsi. Naweza kutubandikia hapa, utakuwa unazungumza Elisha hapo, andika huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya kusudi, ndani ya kusudi, ndani ya kusudi kuna vipengele kadhaa ndani yake, lakini tutaangalia leo kwa ufupi kidogo. Hatutaangalia kwa mapana, sitagusa vipengele sababu ya muda wetu, lakini kuna kusudi, kuna agano na kuna hatima. Sasa maono ni kichwa. Mfano wa maono ni kama kichwa. Kiwiliwili cha kati ndani yake kuna kusudi, kuna agano, alafu kuna hatima. Lakini huku chini kuna miguu 9. Mojawapo ya vitu viko ndani ya maono ni huduma. Ndani ya maono kuna maombi. Ndani ya maono kuna uchumi. Ndani ya maono kuna vita. Ndani ya maono kuna kibali. Ndani ya maono kuna imani. Ndani ya maono kuna njia. Lakini ndani ya maono kuna maisha. Alafu ndani ya maono kuna watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa tunaposema huduma, nitagusa kidogo huko chini. Tunaposema huduma ndani ya maono, kadiri ya maono ndivyo huduma itakavyokuwa. Kwa hiyo huduma ile huduma inategemea aina ya maono ya Mungu ndani yako. Lakini maombi ndani ya maono, maono yanafunua ni namna gani uombe. Sasa changamoto kubwa kwenye kanisa, Elisha kaa watu kwenye wanasumbuka sana kwa ajili yako. Zoom rudisha hapo kaa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kubwa kizazi chetu, huduma imekuwa na nguvu kuliko maono. Lakini huduma ipo ndani ya maono na huduma iko chini sana. Kusudi, agano na hatima ni vikubwa kuliko huduma. Kwa hiyo huduma, kadiri ya huduma inawajibishwa na maono. Lakini maombi, kiwango cha maombi kinakupa uombeji. Lakini uchumi, tunasimama sana kuombea sana uchumi, lakini ili uombee uchumi wako inategemea maono yako. Maono uliyobeba yanaamua una uchumi wa aina gani. Kwa hiyo ukiombea uchumi nje ya maono, huwezi ukafika mahali. Kwa nini? Kiwango cha maono kinaruhusu kiwango cha uchumi. Lakini vita, popote kwenye maono ya Mungu pana vita. Kiwango cha maono kinafunua kiwango cha vita. Kiwango cha maono yako, mimi Mzava, kwa kadiri ya maono ya Mungu ndani yangu ndicho kiwango cha vita yangu. Tukasimama hapa watumishi 100, kila mtu na maono yake, ndicho kiwango cha vita yake. Kwa hiyo kiwango cha maono kinafunua kiwango cha vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kama unatamani maono yafike, ukikwepa vita maono hayatatimia. Kwa nini? Kazi mojawapo ya vita ni kukuandaa uweze kukaa vizuri kwenye maono. Kwa nini? Maono ni picha ya kesho, si ya leo. Sasa Mungu anapotangaza maono, cha kwanza inaanza vita. Pale tunapo kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Yusufu.
Itatimiaje? Kwa kiwango cha maono ya Yusufu kilitengeneza vita ya aina yake. Hapo napita kidogo, lakini kibali ndani ya maono, kibali kinasimama kwenye hatima. Wakati unaanza hatua ya kwanza ya maono, hutaona kibali cha maono. Kwa nini? Kibali cha maono kinakuwa ndani ya kusudi, kinakuwa ndani ya hatima. Tukiangalia hapa kwenye kibali, Yusufu yuko kule kwa Farao kule Misri. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Kwa taifa zima la Misri hawakuwa na mtu wa aina ya nani? Ya Yusufu. Lakini ndugu zake walitaka kumuua. Alipata kibali kwa baba na mama, akakosa kibali kwa ndugu zake. Kwa hiyo wakati unaanza maono unakosa kibali kweli kweli. Lakini kukosa kibali kwenye hatua ya kwanza maono ni fursa ya kwenda utukufu hadi utukufu. Sasa ukitaka upendwe sana kwenye hatua ya kwanza, huendi mbali. Kama wasingeinuka ndugu zake wakamchukia Yusufu, maono yasingetimia. Ameenda pale, amefika kwa Potifa, akapata kibali, akawa ni manager, akapata mambo yakaenda vizuri kabisa. Lakini kwa kuwa kibali chake hakikuwa pale, sio hatima, mkewe alitengeneza bomu, bosi akamkasirikia, akamfunga gerezani. Kwa hiyo kadiri unavyosogea, unapopata kibali mahali, lazima moto wake ili uende hatua nyingine. Sasa ni mioto mingapi imewaka kwenye hatua na ukakaa chini? Unapokaa chini, unapokosa kibali, unakosa kufika mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nisikae hapo. Imani ndani ya kibali, ndani ya maono, kile Mungu anachokusemesha juu ya maono, kwenye Habakuki anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, sio kwa imani yetu. Tunaposimama sala la huduma tuna imani moja, lakini kishafika sala la maono, mimi Mzava, kwa kadiri Mungu amenisemesha maono yangu ndani, yale maono yamejenga imani binafsi ya kunifikisha kwenye hatima. Haleluya, haleluya. Lakini kipengele kingine cha saba ni njia. Kila maono kwa mbeba maono kuna namna Mungu anampa njia binafsi ya kufika kwenye hatima ya maono. Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake na Israeli akaona matendo ya Bwana. Kwa Musa alipobebesha maono ya Mungu ndani, alijulishwa njia ya kufika kwenye hatima ya maono. Haleluya. Kipengele kingine ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishakubebesha maono ndani, maisha yako yanawajibishwa na maono uliobeba. Ndio maana akasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa ukiwa na maono ndani, maisha yako yanabanwa na maono. Mwenye maono hali kila kitu. Mwenye maono hasemi kila kitu. Mwenye maono havai kila nguo. Mwenye maono hana kila rafiki. Maono yanabagua mpaka marafiki wa kukaa nao. Haleluya, haleluya. Lakini kipengele cha mwisho ni watendakazi. Mungu akishaweka maono ndani yako, lazima atakupa watu wa kusapoti maono yafike. Bwana Yesu alipoanza maono yake, cha kwanza alienda mlimani akaomba ili apate watendakazi wa kukaa naye kwenye maono. Akapata wale tendashara. Walikuwa ni wangapi? 12. Sasa kama Yesu aliomba akapata, kwa hiyo hapa kusudi ni agenda binafsi, agano ni agenda binafsi, hatima Ni agenda binafsi, na huku chini tisa zote ni agenda binafsi za kuombea maono. Haleluya, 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 haleluya. Amina. Twende sasa tuangalie, Mungu akitupa neema, tuangalia leo hizi agenda tatu. Tutaangalia kwanza kusudi, kitabu cha Wafalme wa Pili 10:30. Kusudi. Soma ndugu hapo fasta.
Wafalme wa Pili 10:30 inasema, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa huyu ni Yehu, amepewa kazi ya kupiga nyumba ya Ahabu, kuhakikisha asipate mtoto wa kiume kwa Ahabu. Sasa ni kusudi la Mungu kufanya. Kwa hiyo Yehu alipewa maono ya kwenda kufuta kizazi cha Ahabu, akaenda akafanya kazi. Mungu anasema umetenda vyema, umefanya yote yaliyokuwa moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya waombaji. Sasa anasema amefanya yote yaliyokuwa moyoni mwa Mungu. Nikuulize swali. Unaposimama kwenye maono ya Mungu ndani yako, kama yapo, sema kama yapo. Hapa tutaona kwamba yapo hayapo. Sasa Mungu anapoachilia maono yake, si yako, ni ya kwake. Kama ni ya kwake, lazima anataka ufanye yote yaliyo moyoni mwake, sio moyoni mwako. Na ukitimiza kuna bonus ndani yake. Akamwambia Yehu, kwa sababu umefanya yote yaliyo moyoni mwangu, nakupa bonus. Kizazi cha nne nimekibariki. Ametenda yaliyo moyoni mwa nani? Yote yaliyo moyoni mwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kusudi, Mungu akiachilia maono ndani yako, anataka maono yako yafe, alafu yake yafanyike. Sasa kanisa leo tumekwamia wapi? Kila mtumishi, kila aliyeokoka ana maono ya kumtumikia Mungu, lakini wenye maono ya Mungu ndani yao ni wachache sana. Kuna tofauti ya maono ya Mungu na maono ya mwanadamu. Kwa mfano, tunaposema dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa kadhalika maono, kunakuwa na mpango wa mtumishi kumtumikia Mungu. Unasikia mwaka huu nina maono ya kupeleka injili mikoa mitano. Hayo sio maono, ni huduma. Huduma sio kupeleka injili mikoa mitano. Maono sio kupeleka injili mikoa mitano. Maono yanazaliwa ile siku unaitwa. Kupeleka huduma mikoa mitano ni kazi ndani ya maono, lakini sio maono. Tatizo mimi naongea lugha ngumu kidogo. Kuna mahali walisema hatumwiti tena Mzava sababu masomo yake hatuyaelewi. Sana nyinyi msinikatae kwa sababu naomba Mungu akupe kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona Mungu anatangaza mwisho tokea mwanzo. Alafu anasema analeta njozi iandikwa wazi katika vibao, aisomaye aisome kama maji. Kwa Mungu anapoleta maono, cha kwanza kabla ya kuanza kufanya kazi kwenye maono ni kutafsiri maono. Alafu baada ya kuyatafsiri upate maelekezo ya kufanyia kazi maono. Sasa asilimia kubwa ya watumishi walipokea maono Wakakosa tafsiri, wakakosa maelekezo ya kufanyia kazi hayo maono, wanakufa na ndoto ulimwengu wa roho. Nikupe tu picha nyepesi ambayo utanielewa kirahisi. Farao ameota ndoto. Ile ndoto ni njozi, ni maono ya Mungu kusaidia Afrika Mashariki ya Kati kwenye kipindi cha miaka 14. Farao kaletewa maono, taifa zima hakuna wa kutafsiri maono. Wa kutafsiri maono ni mfungwa aliyeko gerezani. Anatoka gerezani mfungwa, anatafsiri ndoto, anatafsiri maono. Lakini angeishia kutafsiri maono, asitoe maelekezo tunafanyaje kazi maono, wangekufa tena na njaa. Lakini akatafsiri maono akasema, Farao, tafuta mtu mwenye akili ukamweke kwenye hazina, akusanye chakula miaka 7, iwe akiba kwa miaka 7 ya njaa. Akasema hakuna mwenye akili taifa zima ila ni wewe peke yako. Kwa hiyo tafsiri nyepesi, wenye neema ya kutafsiri maono ni wachache, wanaopokea maono ni wengi, wenye neema ya kutafsiri ni wachache, wenye neema ya kutoa maelekezo baada ya tafsiri pia ni wachache. Ndio maana kanisa limekwama mahali, watumishi wamekwama mahali. Kwa nini? Maono ya Mungu akipata maelekezo, unapita kwenye kusudi halisi na unapata maelekezo kama Yehu. Unafanyaje yaliyo katika moyo wa Mungu juu hayo maono? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Matendo ya Mitume 13:36.
Matendo ya Mitume 13:36, neno la Mungu linasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
13:36.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ni mfalme ndani ya taifa la Israeli. Katika ule ufalme na ile kazi ya Mungu aliyoifanya, Biblia inasema akiisha kulifanya shauri la Bwana. Tuliposoma kule mwanzo kwenye kitabu kile cha Isaya ile 46, tuliposoma 10, asema nikisema shauri langu, kwa shauri ni lugha nyingine ya kusudi. Sasa Mungu anachokusudia anapoachilia maono, kipaumbele ni shauri lake, sio shauri lako. Kipaumbele cha kwanza kwenye hayo maono ni nini? Kipaumbele ni nini? Sizungumze habari ya huduma yako. Ninachozungumza mwisho wa huduma yako ni nini? Lakini unatembeaje na Mungu ndani ya hiyo safari? Daudi akalifanya shauri la Bwana. Watumishi wa Bwana, ni majira ya siku za mwisho. Mungu anatafuta watu wa kukaa kwenye maono ya Mungu ndani yao ili wamzalie matunda mengi zaidi. Hebu fikiri, mbinguni Mungu akiangalia, wewe ni mwinjilisti wa kimataifa, lakini umekwama kwenye kijiji, umekwama kwenye mkoa, umekwama kwenye nini? Kwenye taifa. Lakini mbinguni wanasema tuna mhubiri wa kitaifa, wa kimataifa Tanzania, lakini kwa kushindwa kujua kusudi la Bwana, kwa kushindwa kujua shauri la Bwana, umeketi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenifundisha hili somo kwa miaka 15, na ndani ya kunifundisha kaniambia sasa lifundishe hili somo. Amenifundisha binafsi katika maisha yangu binafsi.
Nimesoma kwenye Biblia, lakini amenifundisha kwa hatua moja na hatua ya pili na hatua ya tatu. Na juzi akaniambia, sasa jiandae kunitumikia. Miaka yote ya kwanza ulikuwa shule ukijifunza kunitumikia. Katika upande huu ni mtumishi wa zaidi ya miaka 15, lakini kwenye swala la maono natakiwa nianze kazi. Watumishi hamjanielewa bado. Nimefungua watu mataifa mbalimbali kwenye huduma ya ukombozi. Nimetembea mikoa na mikoa na mikoa na mikoa, makabila hayana idadi, koo hazina idadi, lakini Mungu ananiambia jiandae kuanza kazi kwa kadiri ya maono yangu. Kaniambia miaka yote ulikuwa shuleni ukijiandaa kunitumikia, nilikufundisha darasani ukafanya kwa vitendo. Umenikosea mara nyingi kwa sababu ulikuwa shuleni, umevuruga mara kadhaa sababu ulikuwa shule, lakini sasa na una akili za moyoni. Sasa jiandae kuanza kunitumikia. Miaka zaidi ya 15 darasa, kazi inaanza sasa. Nikikaa tu kwenye huduma, kama si ndani ya maono, nisingejua nilikuwa shule, natakiwa nianze kazi. Yusufu aliandaliwa kwenda kwenye kusudi kama miaka 17. Baada ya miaka 17 maandalizi, akaanza, akafika kwenye hatima, akaanza kazi ya miaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, kwenye maono upo kwenye huduma au upo darasani kwenye chuo cha Mungu? Utajibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee kidogo kwenye agano, tusogee kwenye agano. Nagusa kwa uchache ili tupate muda wa kuomba hapa mbele. Kabla ya hapo, andika pointi hii. Maono ya Mungu yanaonyesha picha ya mwisho kwa fumbo. Kwa kukosa tafsiri halisi, watumishi wengi maono yamekufa na kumaliza kazi kwa kutoa talanta kwa watoao riba. Maono ya Mungu yanaonyesha picha ya mwisho kwa fumbo. Kwa kukosa tafsiri halisi, watumishi wengi maono yamekufa na kumaliza kazi kwa kutoa talanta kwa watoao riba. Tarudia tena, maono ya Mungu yanaonyesha picha ya mwisho kwa fumbo. Kwa kukosa tafsiri halisi, watumishi wengi maono yamekufa na kumaliza kazi kwa kutoa talanta kwa watoao riba. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Inakuwa hivi, Mungu aliponitembelea, aliponiita, akaniambia kwa habari ya huduma soma mstari huu. Alafu akaniambia kwa habari ya mateso soma mstari huu. Nikaamka kwenye ile njozi, nikachukua Biblia, nikasoma mstari wa kwanza juu ya huduma, nikasoma mstari wa pili juu ya mateso.
Alafu sikujua chochote kinachoendelewa pale ndani. Baada ya muda nikaambiwa anza kuomba kwa ajili ya maono yako, upate tafsiri ya kwangu na maelekezo yake. Na Mungu alinipa neema ya kukaa mbele zake kwa miaka 5 nikiombea maono tu. Miaka mingapi? Miaka 5. Ndani ya miaka 5 Mungu alinifundisha vitu vingi, na ndani ya miaka 5 akanipa watendakazi pamoja nami kwa majina na kwa maelekezo ya kwake. Na ndani ya miaka 5 nilikuwa pamoja, nilikuwa naomba, lakini nilikuwa naandaa timu nitakayofanya nao kazi leo. Kwa hiyo tulikuwa tuna maombi miaka 5, na nikikaa nao mbele za Bwana mwaka kwa mwaka, tukitafsiri maono, tukiombea maono, lakini nikiwaombea na wao wakiniombea miaka mingapi? Baada ya miaka 10 akaniambia sasa wameshakuwa waache waende wakajisimamia. Kaambia watumishi wa Bwana, kuanzia leo ukiitwa nenda, una maarifa ya huduma. Sasa kuna vitu ambavyo hawakunielewa nilipokaa nao. Sasa walipotoka walifundishwa kwa vitendo. Na kuna wengine wamepaki magari kwa sababu hawakuelewa ile shule ya miaka mingapi. Alafu kuna mmoja aliambiwa, ili ukae kwenye haya maono utachongwa mpaka upite kwenye kale kwa wazi. Akasema siwezi, nitaisha. Sasa Jisenti yuko hapa, nasikia ndoto yake. Sasa napomuona saa hivi anakimbia kuchongwa. Sema message senti. Sasa hivi anakimbia nini? Anapitishwa kwenye moto kutengeneza kwa ajili ya kesho, lakini anakwepa gharama. Nilikaa nao darasani kwa miaka 5. Sasa mahali hawakunielewa, wanaingia hatua hadi hatua kwa maelekezo ya Mungu, sio MZAVA tena. Mahali kiburi kipo, moto utawaka mpaka kishuke. Yes, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi ya pili. Ujumbe huu unatupa tafsiri ya maono kwa sehemu na kuombea maono. Ujumbe wa siku 4, kusudi lake, ujumbe huu unatupa tafsiri ya maono kwa sehemu na kuombea maono. Ujumbe huu unatupa tafsiri ya maono kwa sehemu na kuombea maono. Ujumbe huu unatupa tafsiri ya maono kwa sehemu na kuombea maono. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia iko hapo 33:20-26. Tumishi utasoma hapo.
Yeremia 33:20 inasema, Bwana asema hivi, kama mkiweza kulivunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, hata usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana wa kumiliki katika kiti chake cha enzi. Tena agano langu nililofanya na Walawi makuhani wahudumu wangu laweza kuvunjika, kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa, wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. 23 Kisha neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Je, hufikiri neno hili walilolisema watu hawa wakinena, jamaa zile mbili alizozichagua Bwana amezitupilia mbali? Hivyo ndivyo wanavyowadharau watu wangu, Ili wasiwe taifa tena mbele yao. Bwana asema hivi: ikiwa agano langu la mchana na usiku halikai imara, ikiwa mimi sikuziamuru kawaida za mbingu na dunia. 26 Ndipo nitawatupilia mbali wazao wa Yakobo na Daudi mtumishi wangu, hata nisitwae wazao wake watawale juu ya wazao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, nami nitawarehemu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sasa tunaposema habari la agano kwenye hii mistari tunaona agano la kwanza lilikuwa na Mungu na Ibrahim. Agano la pili ni Mungu na Isaka. La tatu ni Mungu na Yakobo. Lakini baadaye tunasema Mungu anatamka kwamba kuna agano la Mungu na Daudi, lakini kuna agano la Mungu na makuhani, nyumba ya Haruni. Kwa lugha nyepesi hapa ndani ya taifa tunaona maagano tofauti matano: Ibrahim, Isaka, Yakobo, Daudi na makuhani. Sasa leo sisi kanisa tuna agano moja kuu la wote, agano la damu ya Yesu. Ni agano la Mungu na kanisa. Sasa wakati naanza kuomba juu ya agano, nikamtafuta Daudi, nikaanza kusoma habari za Daudi, nikatiririka na agano la Daudi kwenye maombi. Mungu akanifuata akaniambia, hilo ni agano langu na Daudi, wewe je? Kabidi nirudi tena mwambia Mungu, sasa nisaidie basi, haya mambo ya agano yanakakaje? Maana sielewi. Akaniambia, nataka mahusiano binafsi ya mimi na wewe kiagano, kwa sababu nilifunga agano na nyumba ya Daudi, nikafunga agano na nyumba ya Haruni, nikafunga agano na Ibrahim na Isaka na Yakobo tofauti. Sasa nataka mimi na wewe tuwe na agano binafsi, mahusiano binafsi. Sasa ndani ya agano, andika pointi hii. Baada ya anguko la Adamu, mwanadamu haaminiki ulimwengu wa roho. Hivyo ili uwekezaji mkubwa ufanyike, lazima kuwe na agano imara. Baada ya anguko la Adamu, mwanadamu haaminiki ulimwengu wa roho. Hivyo ili uwekezaji mkubwa ufanyike, lazima kuwe na agano. Baada ya anguko la Adamu, mwanadamu haaminiki ulimwengu wa roho. Hivyo ili uwekezaji mkubwa ufanyike, lazima kuwe na agano imara. Pointi ya pili, bado hujafika. Baada ya anguko la Adamu, mwanadamu haaminiki ulimwengu wa roho. Hivyo ili uwekezaji mkubwa ufanyike, lazima kuwe na agano imara. Baada ya anguko la Adamu, mwanadamu haaminiki ulimwengu wa roho. Hivyo ili uwekezaji mkubwa ufanyike, lazima kuwe na agano imara. Pointi ya pili sasa. Agano ni mkataba wa kiroho wenye makubaliano na mapatano ya pande mbili yanayotoa haki za pande mbili kiutendaji na kiuwajibikaji. Agano ni mkataba wa kiroho wenye makubaliano na mapatano.
ya pande mbili yanayotoa haki za pande mbili kiutendaji na kiuwajibikaji. Agano ni mkataba wa kiroho wenye makubaliano na mapatano ya pande mbili yanayotoa haki za pande mbili kiutendaji na kiuwajibikaji. Agano ni mkataba wa kiroho wenye makubaliano na mapatano ya pande mbili yanayotoa haki za pande mbili kiutendaji na kiuwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuongee kidogo. Wakati Mungu aliponiita akanisemesha kusudi lake, akanionyesha mapenzi yake, akanipa kuona mzava wa mwisho ni nani, nitafika mpaka wapi, nitafanya nini. Akanipa na njia, nitapita pitaje, nitatembeaje tembeaje, kwa sababu mzava huyu huyu aliyeko hapa ni yule aliyekuwa anasoma mkaa, mnamjua. Hivi vitu vimetokea wapi? Rafiki yangu Amosi, punga mkono kidogo. Mungu akubariki sana, nimefurahi sana kukuona kwenye semina hii. Tulikuwa tunakutana kule kwa Jaki. Kuna siku nimkuta jamaa anapiga gongo pale la moto, lakini na roba la mkaa, roba tatu zimefungwa pamoja. Jamaa anapiga gongo, mimi napita na mkaa wangu. Hata leo nilishakutana mara nyingi. Alikuwa na kashamba kake kule kule karibu na kwa Jaki hapa chini hapa, napita na mkaa, jamaa anaangalia mpunga pale. Lakini Mungu aliponisemesha agano, akaniambia ukisimama kiagano nitakutoa kwenye mkaa, wewe ni mwalimu wa kimataifa. Nikamwambia kwa namna gani, kwa jinsi gani? Akaniambia kwanza tukutane kwenye kikao. Akaniambia haki zangu kwako ni 1, 2, 3, 4. Kama upo tayari kuingia, hizi ni haki zangu kwako, nitawajibika kwako. Akaniambia na wewe haki zako kwangu nakupa A na B na C. Akaniambia ongeza unachotaka kuongeza. Kaambia nachotaka cha kwangu ni vitu hivi, sitakwambia. Na mimi nikaongeza vya kwangu pale. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tulipoingia kwenye agano, sasa mimi unaponiona hapa kwenye masuala ya huduma niliyoitiwa, ningeitwa kwa hiari kama wewe nisingefanya huduma hata moja. Haujanisikia. Ningeitwa kwa hiari kama wewe nisingelifanya hata huduma. Kila huduma inayokuja naona mauti, halafu naambiwa nidhamu izingatiwe usiku, ukikosoa na kufa. Hata kwenye huduma hii wakati naiombea nimekutana na joka na si chatu si chatu, labda anakonda. Lile duara lake la tumbo ni kama kale kasaluni kale kalita nne kale kaduara kale, limesimama linanivizia linimeze, limekuja kwa nyuma. Lakini kwa sababu ya agano akaja malaika na silaha za moto akamuile joka, akaniambia nenda, nipo na wewe. Kwa hata hapa ingekuwa ni hiari yangu nisingesimama hapa, lakini kwa sababu ya agano niko hapa. Kila ninapoenda kushughulikia madhabahu na viti vya enzi, cha kwanza naona kifo kabla uzima. Kwa hiyo Mungu akaniambia, nimekupa hii huduma, nimekufunga kiagano, Unataka hautaki, utaifanya. Na siku ukichoka, njoo upumzike, niinue mwingine mahala pako. Alafu muhuri ukapigwa. Lao tulipokuwa kule Tunguli mwaka ule, kumbe huduma ya kule Tunguli. Sasa pale kuna mahali nilipita pagumu, kaambia Mungu, kwa kweli naona basi tuvunje tu mkataba kwa amani. Niko tayari kufa niishie hapa. Kaniambia umefika mwisho? Nimechoka baba. Na wale alikuwepo kule Tunguli, alikuwa ni Sunji. Hamkujua vita ndio kwa maana ulimwengu wa roho majira yake. Usiku ule nimelala, nikaletewa mawanda mazuri ya maskani, nikaambiwa na kiwanja chako hiki hapa. Alafu nikaamka, kaambiwa karibu, nishaandaa na makao yako. Alafu nikakumbuka Glory bado mdogo, Grace bado mdogo. Given sasa hivi ndo nawaacha hivi, Mungu nakata rufaa, tuendelee kidogo. Haleluya, haleluya. Sasa hii kwa sababu ya vita nimefungwa kiagano, sina hiari. Kwa hiyo kuna haki za Mungu kwangu, lakini na mimi na haki zangu kwake. Sasa nikuulize wewe, kwa Mungu wako kwenye agano, Mungu ana haki gani kwako? Na wewe una haki? Ndio agano hilo. Hilo ndilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari unaofuata hapo, Zaburi 89 20 37. Imekosea kutaipa ni 89 20 27. Nimekuwekea hapo ili kabla sijafika ushajiandaa mstari unaofuata. Zaburi 89 20 37.
Zaburi 89:20 inasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wa kwanza, kwa juu sana kuliko mfalme wa dunia. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. 30. Wanawe wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakiziharifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu. Basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo, lakini fadhili zangu sitawaondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitaliharifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwacha Daudi uongo. Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu, kitathibitika milele kama mwezi. Shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Walakini wewe umemtupa.
Tayari umeshavuka hapo. Ilikuwa ni mpaka 37. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaangalia vilivyoko ndani ya agano la Mungu na Daudi. Sasa tofauti ya Daudi na Sauli, Sauli hakuwa na agano la kumlinda, kwa sababu ukiangalia kimakosa, Lakini agano la Mungu na Daudi, akasema Daudi, kiagano ukikosea nitakurudi kwa fimbo, lakini fadhili zangu zitaondoka kwako milele. Akaambia na watoto wako pia wakinikosea nitarudi kwa fimbo, lakini fadhili zangu hazitaondoka. Nini agano? Lakini akaelezea ulinzi wa Daudi kiagano, lakini akaeleza namna gani ambavyo kila anayesimama kinyume naye atakavyoshughulikiwa. Sasa huyu ni Daudi, huyu ni Daudi. Sasa Daudi alipofunga agano na Mungu wake ilimsaidia hata alipoanguka, agano likamwamsha tena. Alipoonewa agano likamtetea. Kwa hiyo agano ni zaidi ya utumishi. Likiwepo agano, hata kama hujaomba, agano lina mfumo kiutendaji binafsi nje ya maombi yako. Sasa unapofungwa na Mungu kiagano, kuna haki za kiagano, kuna baraka za kiagano, kuna neema ya kiagano, kuna utumishi wa kiagano. Kila kitu kikifungwa kiagano, hakuna atakaye kuingilia. Kwa nini? Kabla hajakugusa anagusa kwanza agano. Bwana Yesu asifiwe. Kama si agano la Mungu na mimi ningeshakufa miaka mingi sana, lakini agano limenitetea mahali, limenivusha mahali. Chupuchupu za vifo ni nyingi sana, lakini kwa sababu ya agano mpaka leo niko hapa mbele yako. Nalinda maono ya Mungu yafike mahali. Haleluya, haleluya. Tumalizie hapo Hesabu 25 tuombe. Naomba kesho mratibu, ikiwezekana nipe kuanzia saa 10. Na siku chache sana na vitu vilivyoko si vidogo, angalau tuguse vichache, lakini vingine utaenda kuomba mwenyewe, lakini tuguse, natamani tuguse vitu vile vitu vya msingi kidogo, vitatusaidia kutoka mahali kwenda mahali. Soma Hesabu 25:7 hadi 13.
Hesabu 25:7 hadi 13, neno la Mungu linasema, naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyumbani mwake nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake.
25.
Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati ya kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani. Mstari wa 13. Tena kwake yeye na kizazi chake baada yake itakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa kuwa alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake, aliwafanyia upatanisho wana wa Israeli.
Amina. Amina, imetosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kwa kadiri unavyokuwa mwaminifu ndani ya agano, kunazaliwa agano ndani ya agano. Finehasi ana agano la kikuhani tayari, anatembea ndani ya agano, anatembea kwenye baraka za agano, lakini kuna namna, kuna mchezo aliucheza mbele za Bwana. Wivu wa Mungu wake ulipofunuliwa, akafanya kitu kwa ajili ya Mungu wake pasipo maelekezo ya Mungu wake. Akasema, kwa jambo hili naweka agano ndani ya agano. Kuanzia leo ninakupa agano la amani kwa kuona watoto wako. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Mimi ninachotamani kwa Mungu wangu kwamba ufanye vizuri kwenye agano. Mungu aweke agano ndani ya agano.
Ijapokuwa tunaitwa kiagano, unaishi kwenye agano, lakini kuna vitu unavifanya Mungu anasema kaa. Kwa jambo hili nampa Mzava agano ndani ya agano. Kwa jambo hili nampa Sara agano ndani ya agano. Kwa jambo hili nampa Lozi agano ndani ya agano. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo ukijifunga kwa Bwana, utafute mapenzi yake, utafute kusudi lake, utafute shauri lake, yaani unajikuta kuna saa huishi anaishi Kristo ndani yake. Unajua hata wanatimu nafanya nao kazi huduma, asema kwa kweli Mzava hatukuelewi, maana unaishi kama uishi. Naambia shida nini? Kusudi. Yaani hata mke wangu asema sikuelewi. Kuna vitu vinatokea, ubinadamu unatoka, alafu sio Mzava tena, sio Mzava tena. Simama kwa miguu yako. Hatua moja zaidi. Hebu tukamwabudu Bwana. Hebu tuende tuombe kwa ajili ya maono yako. Tunapokwenda kuomba, mwambie tu Mungu, nahitaji hatua moja zaidi kwenye kusudi, hatua nyingine ya kiagano.
Haleluya.
Mwambie tu Yesu, narudi. Mwambie nakuhitaji tena, nipe hatua nyingine. Jifunue kwangu kiagano, akurejeshe kwenye kusudi. Kama uko nje ya kusudi, rejea kwa Bwana. Mwambie hatua moja zaidi. Unayefuatilia Facebook, unayefuatilia YouTube, mwambie Bwana hatua moja zaidi. Mwambie tu Mungu, nahitaji kitu kipya. Mwambie Mungu, kuna nafasi nyingine tena kwa ajili yangu.
Mwokozi, nipe hatua ya zaidi, sema hatua.
Ujumbe huu Mungu akaniambia nawarejeza kwenye agano, nawarejeza kwenye kusudi. Kuna watu wako hapa waliota ndoto, wanahubiri kwenye majukwaa makubwa sana, lakini kile kitu kimekufa. Kuna watu hapa waliona vitu vikubwa sana vya kimungu, lakini vile vitu vimekufa. Kuna hatua ya pili kwa Bwana. Anasema kwa mara ya pili utatoka kwa matari, kwa mara ya pili utatoka kwa Mungu. Hakuna kuchelewa. Mungu alimfuata Gideoni kwenye shinikizo kule amejificha. Wako watumishi hapo wa kimataifa, wana vitu vikubwa vya kimataifa, lakini vita imekupeleka mahali upo kwenye shimo. Vita imekupeleka mahali, vita imekutenga na Bwana. Umekuwa ni wa kawaida sana, lakini mbingu zinaona mwalimu wa kimataifa. Mbingu zinaona mwalimu anafundisha kwenye mitandao ya kijamii. Mbingu zinaona kuna kuhani anasimama anavusha mataifa. Anaona kuna mwanamombi yuko hapa, kuna watu wanamngoja kule Kenya, kuna watu wanakungoja kule Kongo, kuna watu wanakungoja kule Ethiopia. Acha Bwana kujenge tena kwa mara nyingine. Hebu sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninarejea, ninarejea, ninarudi.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninarejea, ninarejea, ninarudi.
Ulimwambia Yeremia, ukirejea nitakujenga, nitakufanya kuwa kinywa changu.
Ulimwambia Yeremia, ukirejea nitakujenga, nitakufanya kuwa kinywa chako.
Ulimwambia Yeremia, ulimwambia Yeremia, ukirejea nitakurejeza.
Ulimwambia Yeremia, ulimwambia Yeremia, ukirejea nitakurejeza.
Kuna watu hawajavuka bado. Hapo si isha kubandikwa mikono, sio isha kuguswa kwa mtu. Hapa tuzungumza habari ya upako, ni kurejea kwenye mlima wa Bwana wenye maono ya Bwana, ili Bwana kurudishia yale maono. Kuna mtu ameshasahau, lakini kuna mtu anajua, lakini anashindwa kwenda. Nikisema moja, sema damu ya Yesu, utasema mara saba. Ikifika mara saba utasema kwa nguvu. Kuna watu bado wapo kwenye ngome, kuna mahali unatakiwa uvuke. Ni ishu ya wewe na Mungu, sio Mzava na Mungu, hapana. Ni wewe na Mungu binafsi, ni wewe binafsi na Mungu. Nikisema moja, sema damu ya Yesu. Nikisema mbili, nikifika mara saba, sema kwa sauti kubwa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Kuna upako unapita kwenye macho yako. Kuna watu wamepigwa upofu, kuna watu wamepigwa upofu, kuna watu wamepigwa upofu, huoni tena. Kuna watu wamepigwa upofu. Huo upako unapita kwenye macho, macho ya rohoni na masikio rohoni yanazibuka. Huo upako unapita kwenye mtu wa ndani, macho ya ndani, masikio ya ndani yanazibuka, yanazibuka. Kuna watu wametengwa, hawaoni tena Bwana, wanaona mapepo, wanaona mizimu tu, wanaona vita tu, lakini leo unakwenda kuona malaika, unakwenda kumwona Bwana. Huo upako upite kwenye macho, macho ya ndani yatiwe nuru, macho ya ndani yaliyopofushwa, masikio ya ndani. Huo upako unapita, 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 unapita. Ni saa ya kuona uzuri wa Bwana, ni saa ya kuona uzuri wa Bwana. Usione tu vita, usione vita tu, bali muone Bwana. Huo upako unapita, unaponya macho, unaponya macho, unaponya macho. Anasema, umesema naona, lakini ni kipofu. Anasema njoo kwangu, nitakupa macho, nitakupa dawa ya kupaka macho ili uone. Kuna watu ambao Bwana aliwekeza vitu vikubwa, macho yamekuwa upofu. Hayo macho yanazibuliwa, hayo macho yanazibuliwa. Huo upako unapita, unapita kama moto kwenye moto, unapita kama moto kwenye hayo macho, kwenye hayo macho, hayo macho ya ndani yaliyopigwa upofu, yaliyopigwa upofu, hayo macho na masikio yanazibuka, yanazibuka. Utamwona Bwana, utamsikia Bwana. Kwa nini Bwana anataka uone, usikie? Kuanzia leo, kuanzia leo anaanza kukupa maelekezo. Kuanzia leo anaanza kukuonyesha wewe ni nani. Kuanzia hapa kuna watu wataanza kuona kuanzia hapa. Huo upako upite kwenye macho, upite kwenye macho yako kwa jina la Yesu. Hayo macho upofu, achia hayo macho, ukiziwi, achia masikio. Ulikuwa ukimsikia Bwana lakini masikio yamezibwa. Ulikuwa ukimwona Bwana lakini sasa unaona vita, unaona vita. Na shuhuda zako ni za vita tu, shuhuda zako ni mateso. Acha Bwana afungue macho, afungue macho uweze kumwona Bwana kama Petro na Yohana na Yakobo. Kwa jina la Yesu, hayo masikio, haya masikio yazibuliwe, hayo masikio yazibuliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.